Wa ugatuzi ili kuleta mabadiliko nchini unaonekana kupungua. Kwa mujibu wa baraza la magavana, wanalalamikia uwepo wa uongozi wa afisi ya ugatuzi chini ya usimamizi wa afisa na maafisi ya naibu wa rais kuwa kandamizi. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru ana uketo wa taarifa hii.
Wakizungumza kwenye hafla ya pili ya uhamasishaji wa magavana wa ufadhili kwenye gatuzi, ukilenga programu na miradi iliyofadhiliwa na Benki ya Dunia, magavana walitoa wito wa kuwepo kwa wizara ya ugatuzi kama ilivyokuwa awali.
When we began this devolution journey, we had a Ministry of Devolution under the current governor of Kirinyaga, Governor Waiguru. Suddenly, after some time, it became a small department somewhere. Today, it is a state department. So what are we saying? Is that our commitment to devolution? What we are saying is we would want a fully fledged ministry that is really ensuring that we stop teetering and we walk straight and make giant steps towards full realization of devolution.
Wakisisitiza kuwa ugatuzi uko kwenye sakafu telezi, kwani kucheleweshwa kwa fedha za kaunti kumeathiri utendakazi wa kaunti.
It cannot be normal that funds that are supposed to be used the whole year are only made available for 1 month. The SIGA was passed 1 month ago, which is just 1 month to end of financial year. It was signed about 2 or 3 weeks ago. The disbursement schedule as we sit here has not been released to the Treasury by the Senate. By the time those monies hit the accounts, it will just be days to the end of the financial year, not months.
Aidha, wakitetea baraza hilo kama mtekelezaji rasmi wa mipango ya ugatuzi, wakilalamikia mgao hafifu ambao umelemaza shughuli.
When and until we address that issue of timely release of all disbursements, then some of these programs may always be having a reporting of below 50% in terms of performance. And you cannot blame it to the governors, you can't blame it to the county governments, we can't blame it to implementing agencies, including the donors themselves.
Hata hivyo, kwa kipindi kirefu uwajibikaji na uadilifu wa matumizi ya hela kwenye kaunti umesalia wenye maswali mengi.
Even as we focus and try to push around the devolution and try to demonize governors, it is important to know that we are the most oversighted officers in this country who have to go through double oversight. Here is the Senate, here is the County Assembly, and yet you are still talking of only 15% of Kenya's revenue.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.